Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Toba Nguvila ameagiza halmashauri kufuata taratibu za tozo mpya za kodi ili kuondoa sintofahamu katika mnada wa mifugo ya Nderema zilizojitokeza kwa wadau kulalamikia kutokuwa na taarifa. Nguvila ametoa agizo hilo ofisini kwake akiwa na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na CMT na kueleza kuwa hakuna mfanyabiashara ametozwa fedha mnadani hapo, ila mchakato wa kufanya hivyo unafanyika huku wadau watashirikishwa.
Nimeagiza kwamba utozwaji wa kodi mpya uanze baada ya maridhiano na wadau mbalimbali wa soko lile, sio sasa hadi mwaka mpya wa fedha ambao ni tarehe 1 mwezi wa 7, tena baada ya kuridhiana kati ya wadau wa kodi na halmashauri ambao ni watozaji wa kodi.
Makamu mwenyekiti Amina Kigoda na mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii wa halmashauri ya mji Handeni Abdalla Chihumpu wamesema suala la wafanyabiashara wa Nderema kuongezewa tozo hiyo bado haijafikia mezani kwao, kwamba mchakato unafanyika ili kuweza kujadiliwa na baraza la madiwani.
Tunapenda tu kuwaambia wananchi kwamba swala hili sio kwamba tayari limeshafikia maamuzi, bado kuna kukutana na wadau wanaohusika na mifugo. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na subira.
Mimi niwatoe wananchi hofu. Niwatoe wananchi hofu kwamba halmashauri bado ipo kwenye mchakato. Tunakwenda kutoa elimu kwa wananchi, tunakwenda kuzungumza na wananchi watambue kwamba halmashauri yao ni nini inakusudia.
Akifafanua kuhusu taratibu za kisheria zinazohitajika kufuatwa, mwanasheria wa halmashauri ya mji wa Handeni Richard Unambwe amesema ni lazima wadau husika washirikishwe na wakikubali ndio itatumika kama sheria.
Sheria inatuhitaji kwamba tangazo lile liwepo hewani kwa wafanyabiashara sio chini ya siku 30. Sheria ya Serikali za Mitaa sura namba 288. Tangazo lolote linalohusu utozaji au ukusanyaji wa ushuru ili kumnotify yule mfanyabiashara lazima liwepo ndani ya sio chini ya siku 30. Maana yake linaweza likaendelea hata zaidi ya zile siku, ili mradi wale wananchi wapate kuelewa vya kutosha.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mnada wa mifugo ya Nderema wamesikika wakilalamika kupandishiwa bei ya kuingiza mifugo katika mnada huo kutoka shilingi 1000 mpaka 3000 na kueleza kwamba ni kubwa, pia hawakushirikishwa.
Kutoka hapa halmashauri ya mji Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.